Nataka kutoa nafasi kwa wananchi.
Swali la pili, nyinyi mliokuja hapa kutaka kuwa nyinyi ndio watu watozwa maji, ofisi yenu iko wapi? Ile ofisi ya pale ni ya kwetu sisi.
Kiongozi bora ni yule anayesikiliza maoni ya wananchi na atumie hekima yake kwa busara, asikilize tatizo lililokuwepo. Hao wote sio wenda wazimu. Umeambiwa kwamba kuna watu watendaji wako, sasa wewe ndio unabeba mzigo wa watu waliokuwa nyuma yako, waliotoka. Wewe umekuja umekuta deni, lakini yale madeni sio halali. Mimi nina miaka 4 nilipokatiwa maji. Bili yangu ilikuwa inasoma 80,000. Nikaja nikasema, mimi sijatumia maji ya shilingi 80,000. Mimi nilikuwa nalipa kidogo sana. Imekuwaje imetoka shilingi 80,000 kwa mwezi? Taarifa yangu imekuja leo, kesho akaja akata maji. Mhudumu wa maji saa asubuhi tukasema mimi nimetumwa kuja kukata maji. Nikamwambia kata. Amekata, nimekaa miezi mitatu minne, mwaka. Deni likashuka likafika 20,460. Sasa nikasema kama nilikuwa nadaiwa 80,000, elfu nini? Kwaje imefika 20,000? Sasa haya makosa mheshimiwa, kwa sababu yalifanyika na watu wako ambao sasa wewe ndio una cover hiyo nafasi. Tumeshaona kwamba kulikuwa na matatizo. Ni bati lililokuwepo juu ya paa limeoza. Tunabadilisha bati, tuweke jipya. Sasa leo hii tutoe maamuzi ya pamoja. Kama wewe umeleta mradi mpya, anza leo. Jamani, tunafunga mabomba mapya, tuanze moja. Kwani yale ya zamani kama ulikuwa maji utadai hela? Na tunafahamu ni wananchi ananyonywa. Kwa nini anyonywe pesa yake? Sasa hili hebu tuliache. Tumia hekima na busara, tukubaliane, turudi kwenye mstari, watu wafurahi, kusiwe na manunguniko. Utaongoza kwa ugumu kama watu watanungunika. Unapika chakula nyumbani watoto hawali, wewe utakuwa unaumwa kwa hili. Kwa hiyo sisi tuombe, hebu kaeni, tafakarini, tumieni hekima na busara. Hizi fedha mnazosema hatuwezi kufuta, sio kweli, si mali ya Mtanzania. Sisi si Watanzania. Kama nina alafu unaniambia basi wewe tujole. Hapana. Tumia hekima, peleka mahali. Watendaji watu wa zamani walikuwa wameoza, walikuwa hawafanyi vizuri. Sasa sisi tuliyekuja tunaanza moja. Hilo ni la kwangu. Naomba bila hivyo hatutafikia mahali.
Asante. Nyamvisi safi. Jamani, hata Biblia imesema uoga ni dhambi. Nataka nimwambie kiongozi wangu pale, uoga ni dhambi. Sisi wananchi wa Nyamvisi tunasema madeni ya zamani yafutwe, yaanze upya. Na bahati nzuri kamera ipo, imamulika kila sehemu, na yeye atapeleka huko kwa kiongozi wake. Akamwambia kiongozi wake, wananchi wa Nyamvisi wanataka madeni ya zamani yafutwe, tuanze upya. Mkaguzi wa serikali CAG kila siku akikagua kila mwaka inaonekana watu wamekula mabilioni huko. Uongo uongo. Alafu wanasamehewa. Yaani mtu mmoja anakula mabilioni anasamehewa. Leo hii aliyodaiwa maji kwa mchongo 100,000 200,000 kusamehewa inakuwa kazi. Hapa imekaaje? Bwana angalieni hiyo bwana.
Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa kijiji akiwa na katibu wake ambaye ni mtendaji wa kijiji, wamejitahidi sana kuandika barua za kwenda kuandika kwenye mikutano yetu ya vijiji kwenye taasisi ya maji, lakini wamekuwa mara nyingi wakaidi hawafiki. Mnataka mkutano upi tuwasikilize nyinyi ili tuwaelewe kwamba mmeingia hapa? Kama ni chombo kilichoingia kipya, ni sababu zipi zilikuwa zinawafanya tukiwaalika kwenye mikutano hamfiki?
Kwa sababu mkurugenzi ameshindwa kusikiliza na kutatua changamoto. Wananchi wamesema wanahitaji kufutiwa madeni. Wananchi wamesema wanahitaji kurudishiwa huduma ya maji. Amesema sio mamlaka yake. Tunamuomba Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, aje atusaidie kutatua changamoto za wananchi ndani ya kijiji cha Ruaha itakavyompendeza kata Ruaha kwa ujumla pamoja na hiki kijiji chetu cha Nyamvisi. Sasa naomba tusikilizane. Haya, tuendelee.
Naitwa Rusi Mnunga. Mimi mada yangu kwenye swala, naomba niulize swali. Huu mkutano ni sahihi au sio sahihi? Mwenyekiti, naomba swali hilo.
Sahihi au sio sahihi kivipi?
Kwa sababu umetuitisha kwenye huu mkutano ili tutoe kero zetu, tujadiliane, tufike maamuzi ya pamoja. Lakini kwenye huu mkutano tunashindwa kupata maamuzi ya pamoja, tunaambiwa tufike ofisini. Tulikuwa tuna haja gani ya kuita huu mkutano kwa mimi tupitia mmoja mmoja majumbani au tuje mmoja mmoja ofisini? Tunataka tumalizane hapa hapa kwa sababu mkutano ni halali, wanaodaiwa ni wako hapa hapa. Tukiwezekana tupange mstari, tulete hoja hapo hapo mezani. Tumalizane hapa hapa. Leo hamna ngozi itakayolala.
Kutofautiana kimawazo sio chuki au sio uadui. Ndio njia ya kujenga na ndio njia ya kutafuta njia ambayo itatuweka katika mlolongo sahihi. Na hakuna kitu ambacho hakihitaji malumbano kama maji, kwa sababu ndio uhai wa watu. Maji hayahitaji malumbano, maji hayahitaji kujua, na maji hayahitaji kadhalika nayo tunayozungumza, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumiwa na wengi. Ni kitu ambacho ili kiwe huru na ili iwe sahihi kutumia, lazima mtu awe kwa hiari yake ashirikishwe, na mlinzi namba moja wa maji ni mwananchi mwenyewe. Huwezi kuwa mlinzi kama hujawa na utayari. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza utayari. Hii mamlaka ya MIWASA ili iwe hai, iweze kutekeleza majukumu yake ambayo amesema mkurugenzi, lazima utayari utokane na wananchi ambao ni sisi.
Asante. Kwa majina naitwa Leokadi Alphonse Ngonyani. Nimemsikia hapa afisa tarafa akizungumzia juu ya madeni. Mmoja hapo mimi nadaiwa. Kudaiwa kwangu mimi, nyumba yangu imekatiwa maji mwezi wa 5 mwaka jana. Lakini mita inasoma, yani naletewa deni kwenye message na ninayo hapo. Nadaiwa 332,000. Sasa mita imetolewa, deni inarushiwa, na kingine licha hivyo nilienda kulipa deni pale. Nikapewa control number. Huyo dada yupo. Huyo alivaa miwani. Control number niliyopewa mimi nadaiwa 106,000. Nikamwambia hamna shida, mrudishe maji kwa wapangaji wangu. Nilivyopewa nikaenda kulipa. Kulipa naambiwa nadaiwa 16,800. Nikatoka pale mara Mungu si asema nakutana na dada mmoja wa Kiondo ambaye naye mhasibu. Nikamwambia muona hii receipt inasoma shilingi ngapi? 16,800. Asubuhi pale umenipa control number nikalipia na dola shilingi ngapi? 106,000. Sasa haya malipo ni ya nani? 16,000. Njoo ofisini. Nikaenda ofisini, wakawa wananizungusha zungusha. Nikaja kwenye mkutano kama huu, kasema silipi maji mpaka mtakapopata majibu sahihi. Sasa leo hii unatuambia sisi tulipe madeni. Madeni ya aina gani kama wao wameshindwa kuweka utaratibu wa kulipa madeni? Kwenye hili mimi nawaambia wamama wenzangu, ni marufuku kulipa maji yasiyokuwa na utaratibu wa kulipa madeni. Ndio hilo.
Ndugu anayejiita mkurugenzi wa MIWASA amezungumza kwamba tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2023 alikuja waziri wa maji Jumaa Aweso. Tulifanya mkutano Ruaha pale KKT. Mambo mengi aliyazungumza Jumaa Aweso ambayo tulihitaji utekelezaji wakati huo tukiwa na RUWASA, utekelezaji haukufanyika. Jumaa Aweso aliagiza kuwaondoa watumishi wote wa jumuiya ya watumia maji, na aliagiza iundwe bodi ya maji ambayo bodi hiyo itaainisha miongoni mwa wananchi kwa kila kijiji. Na pia alimwagiza mbunge wetu wa jimbo la Mikumi Dennis Lazaro Londo na diwani wa kata ya Ruaha kwamba watafute eneo kwa ajili ya kujenga ofisi ya mamlaka ya maji. Na alisema hii jumuiya ya watumia maji iachwe kama ilivyo, iundwe mamlaka ambapo mwenye kuhitaji kujiunga na mamlaka atajiunga na mwenye kuhitaji kubaki kwenye jumuiya atabaki kwenye jumuiya. Kwa tuliokuwepo kwenye mkutano, kama tunakumbuka, tusilete upotoshaji. Hawa mabwana wasituone sisi kama shamba la bibi. Baada ya hapo mwaka 2014, sikumbuki tarehe na mwezi, walikuja viongozi kutoka Wizara ya Maji. Tulifanya kikao Kidodi kikiainisha kata ya Ruaha, kata ya Kidodi, kata ya Vidunda, kata ya Luembe. Wale mabwana walikuja na swala ya kutengeneza mamlaka ya maji ambayo inaitwa MIWASA. Kwenye kikao kile wakati huo tulikuwa na mgogoro wa MORUWASA kati ya sisi wananchi na MORUWASA. Kutoka kwenye RUWASA wali bypass kwenda MORUWASA. Tulisema hatuwezi kuzungumzia hili mpaka waondoke MORUWASA. Kwa tuliokuwepo tuna kumbukumbu. Mwenyekiti wangu wa kijiji alikuwa kwenye kikao hicho, tulikuwa kama viongozi wa chama. Baada ya kikao kile kilivurugika, na wale mabwana kutoka Wizara ya Maji walisema Baada ya MORUWASA kuondoka watarudi tuzungumze. Ulibadilishwa muktasari wa kikao, diwani wangu hapa Mheshimiwa Gwila alikuwepo. Ikaonekana sisi wakazi wa Ruaha tunaitaka mamlaka ya maji MIWASA. Tulionekana sisi wajinga.
Ninasikitika kwa sababu nikasema hata huu muziki leo litakuwa nyimbo tu za Kwaresma, kwa sababu sisi hatuna furaha yoyote. Huyu mheshimiwa hapo anacheka na tabasamu, ana amani sana. Yamkini hajui maumivu tulionayo juu ya maji. Sisi hatukatai kutumia maji, lakini tunatumiaje? Mimi ombi langu mimi, hizo mita zenu zile za wizi zile zitolewe. Hatuzihitaji. Sababu zile mita ni za wizi. Tumefikisha hayo madeni sio kwa maji tunayotumia kabisa. Mtu mwezi mzima haupo, upo shamba, ukija mita inasoma. Inasoma kuna jini unatumia ndani.
Lakini wakati huo mwenyekiti, cha kusimamia maji kwanza yatoke ili mkutano uendelee. Kama yatotoka, mkutano hauna maana tena kuendelea kukaa hapa kujadili siasa tunazojadili hapa.
Kutokana na muda, ndugu mwenyekiti, naomba nisijitambulishe kabisa. Huyu bwana mheshimiwa kama kufukuzwa kazi leo aende akafukuzwe tu, kwa sababu maji haya nahisi ndugu zangu nyinyi hamjafanya utafiti wa kina kwenye haya mabomba yenu ama kwenye hizo mabomba yenye mita. Hamjafanya utafiti kabisa. Mngefanya utafiti mngekuja na swala hili ambalo nalotaka niwaelekeze sasa hivi. Bwana mheshimiwa mwenyekiti, yale mabomba ambayo yamewekwa mita, ukiteka ndoo 4 ama 5, aidha ina matope, aidha haina matope, maji safi. Yaani ni unit moja tayari imeshapotea. Sasa mnavyotuambia sisi unit moja sijui ni sawa sana lita 1000, hizo lita 1000 nataka mimi ndoo 4 hadi 5, unit imepotea, hizo lita 1000 zinakwenda wapi? Na ndio maana kuna mama, ndugu mwenyekiti, umesema anadaiwa bei gani? Milioni sijui na 100,000 sijui na 200,000, mwingine sijui na 600,000 600,000. Hiyo hela inafika kwa sababu wewe ndoo 4 unit imepotea shilingi 800. Kwa nini? Haya mara mwezi. Haya kwa nini sasa hiyo hela isifike? Jamani, mimi naongea hapa naogopa, lakini nisiwafiche, hawa ni wezi. Na nikwambie tu ndugu mwenyekiti, sio unanielewa ndugu mwenyekiti, mimi nakupenda sana, ni kijana mwenzangu. Nafurahi sana, mimi ni boda boda. Na wewe umetokea kwenye bajaji, nafurahi sana, nashukuru. Lakini nikwambie kitu ndugu mwenyekiti, hawa ukiwakubalia ukienda nao sawa hawa, mimi nisikufiche, hawa wananchi hawatakuelewa, ikiwemo na mimi pia sitakuelewa mwenyekiti. Hawa watuwekee sheria nzuri, watuelimishe vizuri na watuambie huu mradi ambao ndio unatakiwa sisi tulipie, sio huu ambao kwetu sisi wazazi wetu wameumia kwenda kutengeneza kule juu, wanataka watupoke. Sisi tupo tayari kulipia, sijui umeelewa, tupo tayari kulipia kupitia mradi ule mpya Kidodi ambao mwananchi atakao tayari kuingiza maji kupitia mradi ule alipie, lakini mradi wetu tutafute namna yoyote ule ujiendeshe. Lakini tukiwakabidhi hawa kwa namna yoyote, huu mradi nisiwafiche, tutapigwa hela kila siku na hapa vikao vitakuwa kila siku na tutaelewana. Ndugu diwani, nikuombe tu tusaidie ule mradi watu waachie. Mradi wa kule watu tufunge maji kwa halali, mradi ule watu waachie. Kama hata tuachia mwenye ndugu yangu, hata kama leo hii mtakuja mnikamate, labda mniweke sehemu mbaya, mimi siwafiche. Vikao hivi vitakuwa vinatokea kila itwayo leo.
Hoja zenu mlizotoa zote ni za msingi. Kama mtakumbuka, mimi niliingia nikiikuta RUWASA. Walipokuja MORUWASA tuliwakataa wote kwa pamoja. Mpaka kipindi kile mkuu wa wilaya hakutuelewa. Lakini baadaye niliongea na mbunge akatuelewa. Ishu hii mimi pia ningekuwa na mamlaka ningesema madeni ya nyuma yote yafutwe, kwa sababu hata kwenye vikao huku nilitoa hii hoja, mwenyekiti wenu shahidi. Sasa kwenye jambo hili mimi niombe, tuko kwenye sheria sasa, tukubaliane kuweka time frame, kwa sababu vinginevyo tutaendelea kubishana, kwa sababu wananchi ni wale wale. Ukienda Ruaha ni wana Ruaha hao hao, ukienda Simbarambende na Kifinga wananchi ni hawa hawa. Nilikuwa naomba jambo moja kiongozi, maana mambo ya sisi wanasiasa tunatumia busara, kwa sababu sheria zina wataalamu. Ruaha ni kweli watu wengi wanatumia maji bila mita mipya, natoka kijiji cha Ruaha. Sasa ili tuweze kwenda vizuri, nilikuwa naomba tungekuwa na time frame kwamba wananchi waliokatiwa hapa maji Nikuombe kama huna mamlaka waongee na wakubwa huko warudishiwe.
Kwa hiyo maelekezo yangu sasa, baada ya Ijumaa, maana tunapozungumza hapa watu waendelee kupata maji. Baada ya Ijumaa wewe na timu yako njoo fanya mkutano kama huu upitie madeni. Baada ya Ijumaa timu ya mkurugenzi wa MIWASA itaanza kijiji kwa kijiji. Kama tulivyoanza Nyamvisi, itaanza tena hapa Nyamvisi. Kutakuwepo na kliniki ya kusikiliza sasa malalamiko ya nini ya bili, timu ya huku ofisi ya kijiji. Wakati huo tunaendelea kupata huduma ya maji.
Wananchi tukubaliane jambo moja. Wasiporudisha maji kesho mpaka saa 8 tunakuja kukutana hapa hapa kesho kutwa. Nyie mnasemaje? Tunakuja kukutana hapa hapa kesho kutwa. Nyie mnasemaje? Tunakuja kukutana hapa kesho kutwa. Nyie mnasemaje? Wanaunga mkono tukutane kesho kutwa hapa, wasiporudisha maji wanyoshe mikono. Wanyoshe mikono. Wanyoshe mikono. Asante, tusikilizane. Sasa hivi ni saa 11 na dakika 51. Mpaka kesho majira ya saa 8 kamili za mchana, wananchi waliositishiwa huduma kabla ya huu mkutano, tena wengine wamesitishiwa huduma usiku, na aliyekuja kusitisha huduma mnamjua, na wengine wananchi mmeenda mamlaka ya maji pale wamesema sisi hatukumtuma, amekuja kukata mwenyewe. Sasa tusikilizane. Aliyekata maji kwa wananchi, wananchi ambao hawapendi vurugu, wanapenda amani, mpaka kesho saa 8 wananchi wao wamerudishiwa maji. Na niwaambie kitu kimoja, nyewe wananchi nyinyi, nyewe wananchi, acheni kulalamika pasipokuwa kuwajibika, kwa sababu wamefunga maji pasipokuja kwa wananchi kwanza kujitambulisha na kufuata hizo sheria wanazosema wao.